Habari yako jirani?
Safi.
Samani kwa usumbufu. Huenda ikawa nimekusumbua, ulikuwa ushapumzika mwenyewe. Zumuni la kukugongea saizi, mimi nilikuwa nataka nikuulize tu bwana. Mimi bwana na mgeni wangu anatokea Morogoro. Sasa katika mawasiliano tumepishana kidogo kauli. Si unajua tena wanawake zetu bwana, washazoea sana kutupiga kwenye nauli. Kwa hiyo nikaona kama vile ananiletea uswahili. Sasa mimi nikampuuzia, nikatoa ile laini, nikaweka laini nyingine, nikaendelea na mambo yangu. Sasa saizi narudi niko hapo ndani. Nikasema niweke ile laini. Si ndo ndugu yake ananipigia, ananiuliza vipi, uwe mwenzio amefika huko? Nikaona kumbe ile jambo liko serious hivyo. Yaani kiukweli mimi amenichanganya sana. Maana wakati narudi hapa sijamkuta mtu yoyote. Na ndio maana nikakuamsha jirani yangu, nikuulize labda hujanionea mtu ambaye alikuwa ananisubiri hapa. Naongea na wewe jirani, hujamuona mgeni wangu?
Hapana, hapana jirani, sijamwona mtu yoyote.
Sawa, hakuna shida. Usiku mwema. Pia samahani kwa usumbufu.
Yangu huruma umeuponza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo, najuta bora ningekataa, changu kelele kimeniponza, mana nkajwa ziba ufa, kumbe najidanganya, mana jumba bovu leo limenangukia, kafia geto mchumba kafia geto,
Hivi ni nani aliyefanya tukio hili?
kafia
Ni nani aliyedhamiria kunitafutia matatizo makubwa kiasi hiki?
mchumba kafia geto, mbona bara kafia geto.
Hata kama nitaendelea kuwaza hivi vitu havitanisaidia chochote. Dawa ni kuangalia solution ya hili jambo linapatikana vipi. Hii simu nikiendelea kuiacha itaniletea matatizo. Inabidi niizime.
Ndo muonege. Yaani toka nimezaliwa mpaka nafikia umri huu sijaiona mtu anatoka nyumbani kwao tena kwa kunyata. Haya mwenzetu, unaenda wapi asubuhi? Ninakuuliza wewe, unaenda wapi?
Mama, mimi nilikuwa naenda hapo mbele, hata nilikuwa sina safari yoyote.
Haya, na begi na kunyata nako, maana yake inaonekana wewe ulijipanga kwa safari, naki sio kwa begi hilo. Na unavotoka kwa kunyata hivyo, maana yake hutaki sisi familia yako tujue. Haya, niambie kipenzi changu, ulikuwa unaenda wapi hiyo safari yako ya siri?
Mama, mimi nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, lakini nilikuwa nawaza kama nikikuomba ruksa utaninyima, ndio maana nimeamua kuondoka tu bila kukuaga, lakini nilikuwa siendi safari yoyote ile mama.
Makubwa. Haya, lini mwenzetu umetaka kuaga safari yako nikakuzuia?
Mbona mara kibao unaniaga unaenda kulala kwa huyo mpuzi mwenzio Gozi na sisemagi chochote? Tena unafanya na kulala akati nilishakukataza mchezo wa kulala nje ya nyumbani kwangu. Mbona sisemagi kitu? Haya leo unakuja, oh mama, mimi ningekuaga ungenikataza. Wewe. Hebu nataka uniambie, ulikuwa unaenda wapi?
Lakini mama, tatizo lako ni moja tu. Unaongea sana, unafikiri kama mwanaume ninaweza nikafanya kitu chochote kibaya. Lakini sikuwa naenda kwa rafiki yangu, ili ni begi tu na hivi ni viatu, si nilikuwa tunabeba hivi vitu mama niende mara moja. Lakini mama unaongea, yani unaongea unahisi kama mimi naenda kufanya kitu cha ajabu vile. Hizi ni nguo zangu tu mimi, sijabeba kitu cha mtu. Yaani unaongea kama vile mimi ni mwizi. Haya basi siendi sasa ufurahi.
Nyo.
Kumekucha na msala bado uko pale pale. Inaonyesha dhahiri kwamba hii si ndoto. Sasa nafanyaje ili niweze kutoka katika huu msala? Nikifanya masiara nafungwa. Ni lazima nifanye kitu.
Halo.
Shemeji vipi? Mbona kimya? Maana jana uliongea na dada na ukasema utatupatia majibu. Lakini mpaka sasa hivi kimya na tujapata majibu yoyote kutoka kwako. Vipi, umeonana na Kiduchu? Sinaongea na wewe shemeji. Mbona sasa umenikalia kimya? Tunakuuliza umeonana na mwenzio? Maana sisi huku tuna wasiwasi hata tuelewi.
Hapana, sijafanikiwa kuonana naye. Alafu pia unanichanganya unavyoniambia amefika nyumbani kwangu. Maana tangu nimerudi jana sijamkuta. Na nimejaribu kupiga simu yake mpaka sasa hivi hapa simpati. Yaani kiukweli nashindwa kuelewa. Sijui hata inakuwaje.
We, usituambie hivyo wewe. Sisi wenyewe tunampigia simu hatumpati. Tunajua ipo kwako. Hapa yenyewe familia nzima inahangaika. Hatujalala usiku kwa ajili yake yeye. Afu unataka kutuambia nini? Sasa nasemaje? Sisi tunamtaka ndugu yetu. Fanya vyovyote inavyowezekana. Hakikisha ndugu yetu tunampata. Tofauti na hapo tunakufunga.
Samahani jirani. Unajua mpaka sasa hivi mgeni wangu sijampata. Na isitoshe nimetoka kupokea simu sasa hivi hapa ndugu yake. Na amenipa maneno ya vitisho sana. Ameniambia nisipompata ndugu yake litanikuta jambo baya. Sasa jirani yangu, kama utapata bahati ya kuonana naye, basi naomba unipe taarifa. Maana mimi nilikuwa natoka hapa naenda kwenye mishemishe zangu. Sasa huenda ukawahi kurudi ukamkuta hapa ananisubiri, basi mwambie asiondoke.
Sawa, nimekuelewa jirani.
Sawa udugu wangu, mimi niko tayari kukusaidia, lakini hujaniambia huko ulikotoka kuna shida gani? Maana mara ya kwanza ulivyofika nilikuuliza, uliniambia usijali, tutaongea. Halafu unaniambia unataka kukaa kwangu kwa muda.
Kulikoni? Kuna kitu gani kimetokea huko?
Unajua nini Salha? Yaani nashindwa nianzie wapi? Nashindwa nikuelezeje? Kwa sababu tatizo nililonalo ni kubwa mno. Sielewi kama utalipokea kwa staili gani. Ila promise me, kama nikikuelezea utasimama nami upande wangu.
Wewe niambie tu shoga yangu. Maana udugu ni kusaidiana. Tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi.
Salha, mimi nimeua.
Nini? Umeua? Ah, shoga yangu mimi siwezi. Kwa hiyo umeua huko alafu umekimbilia kwangu. Lengo lako nini? Uje kuniletea matatizo mimi? Ah ah. Shoga yangu mimi siwezi. Siwezi. Labda utafute huko sehemu nyingine.
Salha, mimi sijakusudia. Sijafanya makusudi. Ila ni mapenzi. Salha, ni bahati mbaya. Mimi sikufanya vile kwa kupenda Salha. Ila tu ni nguvu ya mapenzi imenisukuma. Na ndio maana mimi nazungumza. Nimechanganyikiwa Salha, yani sielewi nifanye nini. Ninavyozungumza hapa, sielewi nini hatima ya maisha yangu. Sielewi maisha yangu yanaelekea wapi. Kwa sababu nimefanya kitu lakini moyo wangu unaumia. Sijafanya kwa makusudi Salha. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba mimi nilikuwa na mwanaume. Lakini hapo katikati kulikuwa kuna ugomvi kwa kuhisi kwamba yule mwanaume ananichiti. Na nilivyoamua kwenda kwake kumpeleleza, kweli nilimkuta mwanamke. Tena ana mabegi, ana mizigo, nikimaanisha kwamba hawezi kuondoka leo wala kesho. Unafikiri kwa staili hiyo Salha, kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuibeba ya hasira yangu. Nimejikuta nimefanya kitendo ambacho hata mimi mwenyewe kinanichanganya. Yaani sijielewi Salha, nimechanganyikiwa. Nashindwa kuelewa jamii itanipokeaje. Nashindwa kuelewa watu wataniona vipi watakapogundua hili. Salha, naomba kwa upande wangu tafadhali. Salha, naomba nisaidie. Sielewi. Sielewi dunia itanichukuliaje. Naomba nisaidie.
Lakini Mange, hivi hujui kama unanipa wakati mgumu? Vipi kama unatafutwa huko nje alafu akajua mimi ndo nimekuficha hapa ndani? Hujui kama unaniletea matatizo?
Salha, I promise. Mimi nakuahidi, yani nina uhakika hakuna yoyote yule ambaye ameniona. Hakuna mtu yoyote yule ambaye ameniona. Naomba.
Sasa Rudo, mimi sijakuelewa hapo. Wewe umesema hajafika nyumbani na hata kuonana naye haujaonana naye. Yaani shida iko wapi? Maana mimi sijaona tatizo hapo.
Changamoto ipo kaka, na kinachonikabili mimi toka natoka huko nilikuwa nawasiliana naye na hilo jambo dadake anajua, na isitoshe alipofika kwangu alimpigia dadake na akamwambia nimefika kwa Rudo, lakini wakati narudi sijafanikiwa kuonana naye, na dada yake anazidi kunikomalia kwamba likimkuta tatizo mimi ndo nitakayehusika kwenye hilo swala. Sasa wewe unadhani mimi natokaje hapo?
Ah, kama ni hivyo shida ipo. Sasa wewe umefikiria nini hapo?
Mimi mwenyewe sielewi kaka, yani nimechanganyikiwa, na ndio maana nimejaribu kukufata at least nipate mawazo yako, huenda anaweza akanisaidia nikatoka kwenye hili janga.
Ah, Rudo, kama hilo swala liko hivi, Ni kweli linaweza kukugharimu, na tena uombe mara 10 asipate matatizo, maana akipata matatizo familia yake haitoweza kukuelewa kabisa. Na kingine, namba wanazo, kama wanapajua kwako inakuwa rahisi sana kuja kukuchukulia hatua. Kwa hiyo cha kukushauri ndugu yangu, ni vyema ukabadilisha hiyo namba na ukahama kabisa hapo unapokaa, ukaenda mbali. Hiyo inaweza kukusaidia ndugu yangu.
Da! Yaani huu mwaka umekuwa mbaya sana kwangu. Sijui ni nuksi gani hii imenikuta. Yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Umekuja kufanya nini kwenye eneo langu? Nazungumza na wewe, umekuja kufanya nini kwenye eneo langu? Alafu mwanangu, una bahati sana. Mimi huwaga siongeage mara mbili nikimkuta mtu kwenye eneo langu. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, na usiponipa majibu ya kueleweka, babu, umekuja kufuata nini?
Blaza, naomba unisikilize. Mimi bwana sikuwa na lengo lolote baya kuja katika eneo hili. Lakini mimi bwana mzee wangu ni mganga. Na katika kipindi hiki ndo alikuwa ananifundisha fundisha mambo ya dawa. Kwa hiyo ameniagiza kwamba nije kumchimbia, kuna dawa fulani inaitwa kivumbasi, ndo nimekuja kuchimba.
Kuchimba dawa? Yaani kuchimba dawa huko mikono mitupu hivyo? Una panga wala jembe, na mbona mikono yako misafi namna hiyo? Hiyo dawa ulikuwa unachimbaje huko?
Blaza, yani hiki ninachokisema ndo ukweli. Hakuna kitu chochote ambacho ninachokuambia kiko tofauti. Mimi nilikuja katika eneo hili kwa ajili ya kuchimba dawa tu. Sasa sijui unahitaji uthibitisho gani ambao labda naweza nikakuonyesha ukanielewa.
Ulikuwa unachimba dawa hivyo ulivyo, ulikuwa unachimba dawa. Twende ukanionyeshe ulipokuwa unachimba dawa. Oya we, nitakucharanga mapanga. Twende ukanionyeshe.
Yani majanga mazinzo kichwani, paka pa kushika miisi paoni, nesi nipo kwa ndoto, kumbe nipo duniani. Mana kweli picha ndo najiona mimi, yangu huruma umeupoza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo, najuta bora ningekataa, changu kelele kimenipoza, mana nkajua ziba ufa, kumbe najidanganya. Mana jomba bovu leo limeniangukia, kafia Geto,